Simba Mtoto TV. Best subscribe.
Asante sana Watanzania wenzangu, wapenzi watazamaji wa Simba Mtoto TV. Bwana, hivi ndivyo tunakuja kwa mara ya pili, ijapo nasikitia kwa sababu nakuja kwa majozi kwa umbali. Kwa sababu mara ya kwanza kama mnakumbuka tusha kufanya interview na bibi yangu kipenzi Bibi Cheka, tukawa tumeelezea mambo mengi sana, hata yeye mwenyewe pia aliweza kuahidi mambo mengi sana kwamba yupo vipi, amejipanga vipi kwa kufanyia jambo gani Watanzania, aliongea pale. Kiukweli ilikuwa ni kwa happy tu, kwa furaha kubwa sana. Lakini siku ya leo nimekuja tena kwa mara nyingine baada ya kuwa binafsi yangu nimepata habari za kushtukiza kwamba bibi yangu kipenzi Bibi Cheka ambaye wangu nimemjua kwa nyimbo ile ni wewe nini kama vile. Bwana, kikweli alikuwa ni bibi mmoja ambaye ni shupavu sana, mpaka hapa alipofikia bado ni shupavu kiukweli. So nikapata taarifa kwamba ana matatizo fulani, kama anaumwa ghafla, anaumwa sana. Nikaona si vibaya Simba Mtoto ambaye nisha kuwaripotia kwamba bibi yangu anaendeleaje, nikaona kwamba si vibaya niweze kuwaletea taarifa hii nyingine tena kwamba bibi yangu anaendeleaje tujue. Sasa nimefika hapa kwake mpaka sasa hivi, kiukweli huwezi amini, mpenzi mtazamaji, huwezi amini kabisa. Nimefika hapa kwa Bibi Cheka kama design kama yuko mpweke sana. Yaani naona kwa sababu ni msanii mkubwa sana, sioni msanii yoyote ambaye ametokea kumsupport. Nimekuta yupo yeye kama yeye tu na baadhi ya watu wachache wachache, lakini wale watu ambao ni wasanii sijawakuta. Labda tuweza kujua vitu vitatu kutoka kwake. Bibi Cheka, habari yako bibi yangu?
Salama.
Bwana, pole sana kwanza.
Nishapoa.
I say. Hivi bibi unasumbuliwa na nini?
Mwili tu.
Mwili mzima unauma. Na umejaribu kwenda hospitalini labda?
Eh,
Ulienda lini?
majuzi.
Majuzi. Hii hali imeanza, yani imeanzaje?
Nilianguka tu.
Ulianguka tu. Da. Katika mazingira gani?
Hata hapa hapa bwana nimekaa. Nikajisikia vibaya. Nikajivuta
Da.
wakaja kunibeba.
Na
Mguu ndio hivyo.
Aha.
Naingia hapa siku ya saba na
Okay. Okay. Siku kama ya 7 hivi. Aisee, pole sana bibi yangu.
nishapoa.
Nimesikitika sana nipata habari hizi nikiwa maeneo fulani, nikaona ngoja hapana, wacha nijiongeze. Sasa bibi yangu, hebu tuambie kwamba cooperation, maana hapa nimekuja nimekuta hamna msanii hata mmoja ambao hasa tunawafahamu mmefanya nao kazi kwa kipindi kirefu kwa uzuri kabisa. Imekuwaje? Mbona siwaoni? Walishakufika toka siku 7 zimetimia?
Hajafika.
Hata msanii mmoja. Kweli. Ulishakuwa kwenye management kubwa sana ya Mkubwa Fella. Nadhani atakuwa anafahamu. Vipi? Analijua hili?
Nafikiri nalijua sijui kwa sababu nilipata habari kwamba kina Neli walimrushia hiyo habari.
Aha. Kuna vijana kama walimrushia. Unahisi anataka anafahamu. Lakini vipi? Ameweza kufika hapa?
Bado.
Wala hajaagiza kijana yeyote aweze kufika.
Bado.
Aisee, pole sana. Watanzania kama mnavyoona, hii ndo hali ya bibi yangu, anasema anaendelea kuumwa na mpaka sasa hivi anaendelea kuumwa sana. Unajisikia vibaya sana. Unatumia dawa gani? Kwa hiyo hospitalini ilikuwaje ukaruhusiwa?
Kwa sababu walikuwa wameniona nimekwenda ghafla tu na mimi. Nipata dawa yangu mwilini basi.
Da. Na ukulazwa. Wali wenyewe wakasema tu kwamba hamna haja. Ila tu wewe ndo unajisikia vibaya sana. Lakini Bibi Cheka, hii hali ya kuanguka tu inakuwaje? Funguka Bibi Cheka.
Sijui, sifahamu chochote, labda na kuumwa tu Mungu labda ndio huwa ananijalia, au naweza nikapata ugonjwa wa kuanguka tu sijui.
Ufahamu chochote? Hapana. Hapana, hapana, haitakuwa hivyo. Ese bibi yangu, mimi naomba tuchukue fursa hii hapa kuambia Watanzania wanaokusikia mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna watu wamepata taarifa kwamba unaumwa. Hebu labda wafahamishe tu Tanzania lolote unajisikia wewe kuongea na Tanzania.
Mimi naomba Watanzania tu waniombea heri na uzima, basi kama vitu vyangu vinaendelea, na kila ninavyoendelea ninakuwa nimezibwa namna hiyo kimaisha.
Wewe nakuombea heri. Ya. Kwa maana nikiangalia naona jengo lako tayari Mungu kasaidia ndio limeisha kama hivi, bado tu karabati mdogo mdogo. Sasa mambo tena yanaingiliana katikati.
Inaingiliana.
Lakini vipi nasikitika sana. Wasanii wengine tofauti na wasanii waliokuwa kwenye kundi lako wanaokufahamu Bibi Cheka, siku 7 zimepita tayari.
Ndio.
Wangapi wamekuja kukusabahi?
Hajaja.
Hata mmoja.
Bwana, kikweli inasikitisha sana kwa sababu ni msanii mkongwe sana. Anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwa msanii mwenzake pia. Inakuwaje tunashindwa kujiongeza na kufanya lolote juu ya bibi yetu kipenzi? Binafsi yangu sikuwa najua. Baada ya kujua nimeweza kufanya kila jitihada kutinga maguu kwa Bibi Cheka. Bibi Cheka anakaa pande fulani hivi kwa wale watu wa Dar es Salaam, anakaa sehemu za Bunju. Bunju ni Bunju B na hayuko mbali na stendi kuu ya basi pale Bunju B. Kikweli ukifika maeneo kama yale, kwa wale wenyeji na Bunju B ni karibu sana na shule ya msingi. Ukifika tu hapo safi kabisa kwa Bibi Cheka, unaweza kumsabai kwa njia yoyote ile. Kikweli Simba mtoto, sina la ziada sana, ila tu kama Bibi Cheka anaahidi kwamba anahitaji maombi yenu makubwa sana, kwa sababu ninyi maombi yako wewe ni muhimu sana kwake, na anaweza kumfanya yeye akapata uweni yoyote. Na vile vile usione tabu kumtembelea na kuweza kumjulia hali bibi yetu kipenzi Bibi Cheka. Kikweli mpaka sasa hivi hali yake sio nzuri, bado yupo nyumbani. Sijui labda au Bibi Cheka, inawezekana kuna tatizo labda la kifedha kutoka hospitalini.
Inawezekana.
Yeah. Kwa sababu kumbuka hana management mpaka sasa hivi, yupo yeye kama yeye. Sasa hatuwezi jua kwa nini yuko hapa nyumbani. Huenda angefika hospitalini angepata nafuu zaidi tofauti na angebaki hapa nyumbani. Kwa Mtanzania ambaye ameguswa, nitaendelea kukujuza zaidi yale ambayo yanajiri kwa Bibi Cheka. Nipo naye bega kwa bega. Kama hivi nimepata nikiwa katika mazingira magumu sana, lakini nimejitahidi kusema kwamba hapana, lazima nifike kwa bibi yangu kipenzi Bibi Cheka. Share kuwapa ni ripoti nzuri sana kutoka kwake. Hapa ndio kwa Bibi Cheka ndipo anapokaa Bibi Cheka. Haya ndio maisha yake halisia. Watanzania mnafahamu hivyo, kwa baadhi ya watu wengine hamfahamu, lakini ipo yale ipo hivyo. Na kumbuka haya ni mazingira ambayo analala Bibi Cheka, msanii mkubwa sana. Alafu ni anaumwa mpaka sasa hivi. Hapa ndo anapolala, analala chini, analala chini kama maana kama unataka kuchukua analala chini, yuko hivi, anaumwa. Anaumwa. Na habari zilizovuma kwa mtandao wa kijamii kwamba anaumwa sana. Na hivi ndivyo tulimkuta hapa, ni msanii mkubwa sana Bibi Cheka. Inahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwa Tanzania. Wewe Mtanzania unasikia mpaka sasa hivi, una mchango gani kwa Bibi Cheka? Bibi ambaye ulimpenda hajawahi kuwa na skendo mbaya hata siku moja. Aliishi na watu vizuri mpaka amefikia hapa, bado anaendelea kuishi na watu vizuri. Unasemaje hapo? Bibi Cheka. Pamoja sana dada, mama yangu, maana mimi naoga nakutaniaga na kuitaga dada tu. Ndio tunavyoitanaga mimi na wewe. Bwana, nafurahi sana kuona kwamba umeweza kuniheshimu. Nilikuta umelala. Naomba tu bibi yangu nikusumbue tena. Na nakumbuka hata wakati tunalala walikuwa nakulaza tu. Walikuwa nakunya, walikuwa nakuamsha tu. Bwana, pole sana bibi yangu. Kweli bibi yangu ameishiwa nguvu sana. Yaani nasikitika sana kwa sababu sikutegemea. Kiukweli bibi, naomba tu nikushukuru kwa kuwa umeweza kuniheshimu, umeamka, umenisikiliza, umeamua kuwajuza Watanzania hali yako halisi. Asante sana. Mama mkubwa sana. Kuna mambo mengi sana ambayo yameonekana hapa kwamba Bibi Cheka anaumwa. Hii imesema ni kwamba ni kuanzia lini?
Nasikia kama wiki 2.
Kama wiki 2 hivi, siku kama 14 hivi.
Mm.
Ilikuwaje eti?
Aliamka tu asubuhi akawa amesimama hapo akaanguka.
Na mkamchukua mkapeleka hospitalini.
Eh,
Hospitali gani mlimpeleka?
tulimpeleka hospitali ya Babalanda Honesti.
Okay, honestly. Okay. Na wakasemaje?
Wakamhudumia hudumia tu, wakamtundikia maji hapo, wakasema ni pressure nini. Eh,
Mpaka sasa hivi Bibi Cheka tayari tunamwona yuko hapa. Nini tatizo kuendelea kubaki hapa asiwe hospitalini?
swali gumu.
Ama ni mambo inategemeana, si ndio?
Eh,
Lakini anaonekana kama vile ana hali mbaya kwa sababu bado nimeona unamwamsha, unamwamsha.
tunamnyanyua tunamkalisha, ndio hivyo mazingira yalivyo.
Vipi lakini mnaishije naye siku ya jana mpaka kufikia leo?
Tunaishi leo kidogo afadhali, maana ile tangia siku alivyoanguka wiki 2 ilitulia. Kwa hiyo jana kadondoka tena, ndo kama hivyo yani, kama
Da. Kikweli nimepata taarifa kutoka mtandao wa kijamii kwa ujumla kwamba Bibi Cheka hali yake sio nzuri. Watu wengi sana wamenitafuta kwa sababu wananifahamu, walikuwa wanafanya na interview nzuri sana.
mm, mm,
Wakasema tunataka kujua bwana, nataka kujua. Nikaona hapana, wacha niahirishe mambo yangu nifike kwa bibi yangu.
mm,
Nikamwangalia, ni kweli nimekuta yuko katika hali hii. Bwana, inanisikitisha sana. Nafsi yako unaichukuliaje hii? Maanake toka umekuwa siku 7 zote. Msanii gani ambaye amekuja hapa namfahamu kumjulia hali Bibi Cheka?
mm. Hatuna msanii hata mmoja.
Hata mmoja. Bwana, asante sana. Na wewe ni nani yake na Bibi Cheka?
Mie namuita dada yangu.
Dada yako.
Mm.
Okay. Na toka unamuuguza unaishi au ulikuwa unaishi naye tayari au ndo umekuja tu pindi anaumwa?
Mimi nipo hapa hapa Bunju, nakaa hapo mtaa mbele hapo.
Kwa hiyo unafahamu kila kitu.
Kwa hiyo akizidiwa mimi ndo nafuatwa hapo, nakuja hapa nakuwa naye karibu.
Dadangu, asante sana kushiriki.